Elimu ya afya ya uzazi na kumpa mtoto wa kike elimu ya kujiamini, ya kujitambua ili kuweza kukabiliana na matatizo na mambo ambayo yanamkumba katika jamii.
Kwa jina naitwa Edina, nasoma shule ya sekondari Mugabe, nipo kidato cha nne biashara. Klabu ya Sikio na Bega kwa mimi ninavyoitambua ni klabu ambayo ililetwa shuleni kwetu inayohusiana na mambo ya mwanamke, juu ya utatuzi wa mambo ya mwanamke, vitu vinavyomkumba mtoto wa kike, changamoto zipi zinamkumba mtoto wa kike, na je, sisi kama watoto wa kike tuliokuwepo mashuleni tunawezaje kukabiliana nazo ili kusaidia wengine waliokuwepo mitaani.
Kwa majina naitwa Swalha Shabani, nasoma kidato cha kwanza shule ya sekondari Makumbusho. Klabu ambayo tunajifunza wasichana kuelewa na kujua haki zetu ambazo zilizunguka katika jamii, ambazo haki hizo tulikuwa tukijua hapo awali, na baada ya kuingia katika hiyo klabu tumejua.
Kwa upande wangu, klabu ya Sikio na Bega imenipa uwezo wa kujiamini na kujitambua kwamba mimi ni yani, ili kuweza kujitambua mimi kama mimi kwamba naweza kufanya mambo ambayo yanaweza kukubalika na kuleta mabadiliko katika jamii. Pia imeweza kunipa mwangaza katika upande wa afya ya uzazi kwamba sisi kama watu wa kike tunatakiwa tujitunze na tuwe na afya katika sehemu zetu za uzazi.
Mimi kwenye klabu ya Sikio na Bega, cha kwanza nimejifunza vitu vingi sana, ikiwemo kujiamini, kujitambua, changamoto gani zinanikumba mimi katika maisha yangu ya kawaida na jinsi ya kuzitatua. Je, elimu ya kijinsia ikoje?
Katika klabu ya Sikio na Bega, topic ambayo nilipenda na ilinivutia sana ni topic ya kujiamini. Kwa nini? Katika topic hii ya kujiamini imeweza kunitambua, yani kuweza kujua sifa za mtu ambaye anajiamini. Kwanza, mtu anayejiamini anapenda na anakubali kukosolewa. Kwa nini? Mtu ukiwa unajiamini unakubali kukosolewa ili kujua matatizo na madhaifu yako ambayo unayo ili kuweza kukuletea maendeleo katika maisha yako kila siku. Pia katika topic ya kujiamini nimeweza kujifunza kuwa mtu anayejiamini hachoki kutafuta kile ambacho anakitaka. Mtu anajiamini siku zote kwamba anaamini kwamba mimi ninaweza. Kwa hiyo sitochoka kutafuta kile ambacho nakihitaji katika maisha yangu kwa ajili ya maendeleo yangu binafsi.
Topiki nilizozipenda, cha kwanza kujiamini. Ile topiki mimi kiukweli imenifunza vitu vingi juu ya kujiamini. Topiki nyingine, kujithamini. Kwenye kujithamini nimependa sana kwa sababu mwanzoni nilikuwa najithamini, lakini ilikuwa sio katika ile asilimia kubwa sana kama nilipopata hiyo elimu niliyopewa na klabu ya Sikio na Bega shuleni kwetu. Nyingine, migogoro na matatizo yanayotukumba watoto wa kike katika familia zetu na pia katika jamii zetu, ikiwemo unyanyasaji wa kijinsia. Nimejifunza dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia. Unyanyasaji wa kijinsia ni nini? Je, ni madhara gani ambayo yanatokana na unyanyasaji wa kijinsia? Na mimi kama mtoto wa kike ninawezaje kuchukua nafasi kupambana na kuondokana na kunyanyaswa huko kijinsia? Na je, usawa wa kijinsia una maendeleo chanya katika jamii zetu? Na maendeleo hayo ni yapi?
Topic ambayo nilipenda ni haki za wasichana katika jamii yetu iliyotuzunguka. Nilijua haki yangu mimi kama msichana. Kwa mfano, haki yangu mimi ilikuwa ni kupumzika, lakini kabla ya hapo nilikuwa sipumziki, nilikuwa nafanya kazi kwa kufanya juhudi sana nyumbani, kumbe natakiwa nipumzike, kutuliza akili na nipate muda.
Cha kwanza, Sikio na Bega imenifanya mimi kama Edina niweze kujitambua katika kuinua ufaulu wangu, hasa katika hiyo topic ya kujiamini. Na pia Sikio na Bega imenisaidia, nimeweza kusimama kidete kujitetea mimi Pamoja na wenzangu katika kunyanyaswa na watoto wa kiume. Kingine, kwenye elimu ya sikio, kwenye Sikio na Bega Klabu nilijifunza ninawezaje kumfanya mzazi wangu akaniamini na akanipa nafasi ya kuweza kuamua kitu ambacho kinaweza kikasaidia au kikaleta maendeleo ambayo hayatoleta mlolongo mbaya. Na pia kitu kingine, Sikio na Bega imenifanya mimi niweze kuwaelimisha wenzangu kiasi kwa asilimia mfano 5, nimeweza kuwaelimisha wenzangu. Kwa walionielewa walijua juu ya hicho kitu, na ambao hawakunielewa nadhani walikubaliana nacho, na pia wengine niliwasaidia wakaweza kujithamini na kujitambua wao ni kina nani.
Washawishi wenzangu kujifunza mambo ambayo wanatakiwa kujua na kuingia katika hiyo klabu ili